Unajisikiaje na unaonaje mara nyingi unaposema kitu hata kama watu wanamchukulia mtu negative, lakini ukimzungumzia kwamba huyu mtu nyinyi mnamhisi hivi lakini hayuko hivyo na watu wanakuamini wewe, unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu umejenga uaminifu. Unajua ukijenga uaminifu kwa watu ni vizuri kuulinda, maana ukiupoteza, ukipotea kurudi tena basi. Kwa hivyo najitahidi sana kuendelea kuwa mwaminifu kwao, najisikia raha wanavyoniamini.
Nakumbuka wakati nafanya interview naye kuhusu PAULA kwamba PAULA ameolewa, akasema hakuna ndoa, ndoa haiwezi kuwa vile. Na kweli bwana, ikajidhihirisha baada ya wiki tu. Nikasema, wanasema mkubwa kosei, akiona jambo analiona kwa mbali.
Ni kweli. Ya, tuna jicho la tatu tunasema. Tunakuwa na jicho la tatu, unaangalia, unapima ili jambo la hapana. Maana sisi hatukurupuki watu, tunazungumza vitu vya ukweli. Yeah.
Okay, sawa. Na nakumbuka kingine ukasema, nikakuuliza KAJALA na PAULA ni watu ambao yaani KAJALA na HARMONIZE ni watu ambao wanachorana tattoo mara kwa mara. Kasema zitafutwa tena na zimefutwa kweli tena.
Kwa kweli, alhamdulillah. Ya, na jicho la tatu. Ya, alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenipa hiyo karama. Hiyo ni karama kabisa, yani mtu anapewa. Kwa hivyo mimi nikiangalia jambo, yeah.
Sababu HARMONIZE alikuwa kachora tattoo ya PAULA na KAJALA katika mguu wake. Tunapozungumza tufanya interview na mtu ambaye amefuta ile tattoo na imechorwa mlima Kilimanjaro. Design kama kuna baadhi ya vitu watu wanafanya kwa kukurupuka au
Yeah, sometimes wanafanya vitu kwa kukurupuka, lakini pia tunapomzungumzia msanii, kama unajua pale tunaangalia katika lile penzi KAJALA na HARMONIZE, HARMONIZE ana faida nalo sana. Mdogo, yupo kwenye mziki. KAJALA though yupo kwenye uigizaji, lakini sasa hivi KAJALA nafikiri anatumia tu ule umaarufu wake, lakini sioni kazi anazozifanya. Kwa hiyo HARMONIZE yeye anafanya kazi. Sasa it's not bad kuchukua na kuandika jina la KAJALA, kuandika jina la PAULA, anaweza akaandika jina langu. Yani it's not bad because anafanya kazi, you know? Kwa hiyo yeah, poa.
okay. Sawa. Na kuna wakati hivi karibuni KAJALA alifanya tour Kenya. Alisema HARMONIZE alikuwa anamchukulia poa. Unajua afu HARMONIZE ni mdogo kiumri pia. And then HARMONIZE alikuwa hapendi ile mapenzi ya kufatana fatana. Kuna ile mtu anaona kwamba akikuganda ndo mapenzi, kwamba akuachii space, muda wote anataka kuwa na wewe karibu, akiamini ndio njia ambayo yeye anawasilisha mapenzi yake kwako wewe. Lakini kwa HARMONIZE ilikuwa tofauti kidogo. Ili pia ilikuwa ni sababu. Do you think mwanamke haupaswi kumgandaganda mwanaume ambaye ana fame, maybe ana pesa pia?
Kumganda sasa unamgandaje? Unajua haya mambo ya kugandana gandana haya yanapunguza mapenzi. Yanapunguza ile hamu. Hata hili tendo ukilifanya kila siku, kila wakati, linakuwa chachu tena. Baada ile raha tena inakuwa karaha. Kwa hivyo lakini pia tunaposema labda kutokana na umri wake, kwani alivyokuwa naye hakujua ni mdogo? Yaani ngoja nikwambie. Mimi nimefanya jambo na yule kijana, sio? Mimi nilishalipima lile jambo hatua 7. Ndio maana kilicho happen pale baada ya kumaliza sikukasirika. Mtu akukasirika ningekuwa mimi Fei, maana nilimruhusu nikamwambia nenda kaongee, usije kaongea mazuri. Anyway, kama uta feel kuongea mazuri, up to you. But nenda kaongee kile unachojisikia, lakini kama unataka uendelee kuongelewa, niponde. Yule mtoto alienda kuongea shit kama mliziona interview. Tena shit mbaya. Mbona sijahamaki? Kwa sababu tayari wakati naanza naye nilijua kabisa huyu ni mdogo, ili tunalokwenda nalo litakwisha, halina muda mrefu, na litakapokwisha kuna jambo litatokea. Kwa hivyo kwa ndugu yangu pia ni kitu cha kawaida. Unapomchukua mvulana mdogo, tegemea lolote. Tegemea lolote. Lakini pia mapenzi ya kugandana.
Kama ni ya kizamani sana kwa teknolojia sasa hivi.
Unagandaganda nini? Unajua sasa hivi unatakiwa uwe na wapenzi 4, 5. Mambo ya kuwa na mpenzi mmoja, yani unawazibia watu riski, unajua eh? Kwa hiyo muache basi na yeye akachovye chovye huko kidogo, na wewe nenda kachovye chovye kidogo, basi inakuwa mambo yanakuwa safi. Kama unamganda, unajua yule bado mdogo, katika umri alionao anatakiwa awe na wanawake si chini ya 10, 5 na vile vijisenti na nini, ambao nyie hamna pesa tu, wanawake wawili watatu mnao eh? Sasa yeye mwenye vijisenti vyake. Sasa unapomganda maana yake unamlazimisha kula samaki kila siku, hali ya kuwa anataka nyama kidogo. Si umenifahamu?
Kuelewa. Okay. Sawa, vizuri. Na hapo hapo HARMONIZE still bado yuko single kwa yeye ambavyo anasema.
Yuko single kwa maana hajapata yule Mtu ambaye anahisi akimtambulisha Tanzania itafanya lakini hawezi kuwa single kama single. Bado damu yake ndio kwanza inachamka. Yaani yule ndio kwanza sasa anaanza kuhusiana.
Bado mbichi.
Mbichi kabisa. Ndio anaanza kuhusiana.
Sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna story nyingi ya inasemekana Esma ambaye ni dada Diamond alikuwa na mahusiano na HARMONIZE ya siri siri, kila mtu anasema lake. Hata Mwijaku pia alisema kwamba Mwambino sasa hivi inabidi amheshimu Bwana Konde kama shemeji na nini Mwijaku, inasemekana hivyo.
Kweli?
Wewe unaamini inawezekana kweli?
Kwanza mimi ndo nanipa hii story. Lakini pia nimeipenda, yani kama kweli. Mwanangu safi sana. Yani huu ndo ule tunasema mchanganyiko ule mseto. Tunautafuta mseto ule. Lakini pia kama ni kweli sidhani kama litafika mbali.
Yaani lilikuwaga, sasa hivi hakuna tena hilo swala, na imekuwa story kwenye mitandao ya kijamii, story kwamba hivi na hivi, kwamba Esma na nini.
Kama lilikuwaga.
Najaribu hapa kutafuta kwenye simu yangu ili uweze kuona maybe evidence yote ambayo itaashiria utaiona, lakini inasemekana. Na wewe unavyoona, je, ni sahihi maybe hawa wawili kuwa na mahusiano? Kwa sababu HARMONIZE na Diamond inasemekana hawapo sawa kibiashara pia, na hata kikawaida ile kiujamaa hawapo sawa toka vile walivyotoka magomvi na nini.
Mapenzi ni upofu. Unapompenda mtu unasahau kwamba huyu mtu ni adui wa kaka yangu, wa baba yangu, wa shangazi yangu, wa jirani yangu. Iko cha kwanza. Mapenzi hayo. Yaani unapolipata lile washo, tunasema wage lile. Yaani akili yako ndo ishaganda kwa ule mtu basi mpaka akubutue ndo akili yako itakaa sawa. Ndo utasema huyu kumbe adui wa kakaangu. Da. Hapo zile hamu zishaisha ndo anaanza kutafakari. Kwa hiyo mapenzi bwana ni kitu ambacho sisi ndo tunaweza kuya control kwa sababu sisi wengine tumepitia mengi. Kwa hiyo mimi ukiniambia swala la kumpenda mtu ghafla siwezi. Mimi ukiona nimetoka na mtu basi ujue yani sio kwamba sina akili timamu. Nina akili timamu, nimefanya kwa makusudi. Lakini hao wengine wanajitia utoto kila siku maskini. Hawana utoto wowote, lakini ndio hivyo. Kama katoka naye kweli na alafu limeisha, sijapenda. Ni bora angetoka naye alafu libaki waje mpaka kuoana. Hapo safi, bifu bifu.
Hapa Mwijaku. Kwa hiyo kwa sasa hivi rasmi Mwambino anamuita Makonde shemeji. Kweli malipo ni hapa hapa duniani. Swali linakuja, je, kwenye harusi atatoa zawadi gani? Kwa sifa zake za kutoa zawadi kwenye maharusi, ha ha ha.
Mwijaku sijui nani yule Baba Levo, Juma Lokole, wenyewe wanapataga nini? Amini wakipata kuhisi tu jambo basi wanalipublish lile jambo bila kulipima, kuliangalia kwa uzito wake.
Bila kulipima.
Wao wenyewe wanaropoka, lakini hiyo ndo kazi yao kwamba wao wenyewe wanaropoka tu. Hiki kimetokea baba baba, lakini sidhani kama alichoongea ndicho kilichopo, na hata ninavyoambiwa kwamba lilikuwepo penzi na likaisha, sidhani, sifikiri sana, ila kama lilikuwepo basi ndugu yangu alikurupuka Esma. Maana yule bwana bado mdogo. Unajua, ngoja nikwambie, yule ni wakuwa na kina nani? Na kina Paula, umri wa kina Paula ndo anatakiwa awe nao. Lakini sio hao wengine. Hata Paula pia mkubwa. Kwa mtoto wa kiume, hata Paula pia mkubwa. Anatakiwa awe na umri chini ya Paula ndio awe mpenzi wake. Sasa maskini ya Mungu anavyompa hivyo, na kama anamtia nuksi, mtoto mdogo anakuwa na watu wazima kila siku kila ucho. Bora hata awe na mimi. Mimi unajua mdogo sana. At least ndio kuwa na watu wazima wale Esma na Kajala. Wale ni wazima, watu wazima.
Kwa hiyo Esma naye umri umepanda kweli kweli.
Sasa kwani Esma na Kajala nani mkubwa? Mimi nikiangalia naonaga kama Esma mkubwa. Sijui lakini naona hivyo. Au labda matunzo na Kajala, si unajua mtu wa gym, na mimi ndo maana nimeingia gym. Kumbe kodi ziko gym bwana.
Kwa hiyo umeingia gym
Kodi ziko gym ndugu yangu.
Ukiangalia kina Feza Kessy na watu wa gym gym nini.
Watu gym wenzetu wanapata vitoto vidogo. Alafu watu hawaongei kana kwamba wamelingana nao kwa sababu tu miili wanaitengeneza maskini.
Okay.
Sasa yeah.
Sasa kuna picha leo ilitembea, Diamond yuko na mama yake na ndugu yake mwingine pamoja na watoto wa Esma pia na kina Tiffah na Nillan. Akasema kwamba Chialo ashamtenga, kwamba kama umemweka pembeni hivi ndugu yao.
Alotengwa kwenda lini bwana? Esma atatengwa vipi? Hawezi kumtenga. Angemtenga wala hata mtu.
Kazingua.
Hivyo unajua roho ya Diamond. Diamond akikuchukia, anachukia mpaka unywele wako. Diamond kama angekuwa kamtenga na kumchukia, huyo mtoto wake asingembeba.
Mjua Diamond namsikia. Mimi Diamond namwangalia tu hivi namuelewa. Kweli ana hasira, ana sumu iko hapa. Mtoto Esma asingembeba. Kabisa. Naona kabisa nani Queen maskini ya Mungu hajamfanya chochote. Lakini ile kwa sababu sijui hajui kuimba au kwa sababu ndo hivyo miziki yake haiendi kama nani, kama Lava Lava, akaona nimuache niendelee na Zuchu. Sio hapo kamwacha. Umeona hata mtoto wake kamshika. Hao ndo watu waliowatenga.
So kama ni
Wao anamtenga shoga mamake, make yule ni mtoto wa mama lakini pia ni shoga mamake. Anamtengaje? Anampenda mamake, lazima ampende Esma.
na Juma Lokole amekaa kimya, hajatia mdomo hapo.
Watasema nini na yule ndo kipenzi chao? Watasema nini? Kipenzi kimevuruga. Watasema nini kina Lokole? Lazima waloe.
Inabidi waloe tu wakae kimya.
Wameloa sasa, hapo nataka na sisi ndio tuwaseme sasa. Kwa nini wasiliseme na hilo? Kwa nini wakae kimya?
Ma.